Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa wa ala alihi wa ashabihi ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Shumema ni kwa wale ambao watakayemcha na kumwogopa Allah tabaraka wa ta'ala, wala hapatopatikana uadui hiyo siku ya malipo isipokuwa kwa wale ambao watakaodhulumu nafsi zao. Ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba zake na Uislamu wazuri ambao utakaoshikamana na mwenendo uliokuwa bora hadi hiyo siku ya malipo. Naomba Allah tupe mwisho uliokuwa mwema. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ndani ya Qur'ani kwamba masiku ya Ramadhani ni masiku madogo sana, ayyama ma'dudat, ni siku za kusabilika. Kila mtu anapotazama kwenye kalenda inatuashiria kwamba tuna usiku wa tariki 14. Juzi juzi tu Waislamu, kila mtu akirudisha kumbukumbu, ilikuwa tariki 22 siku ya Jumanne, watu wako katika mitandao wakisubiria mwezi kuonekana ili tuweze kufunga. Tukawa tunajiuliza tutafunga siku ya Jumatano au tutafunga siku ya Alhamisi. Ni juzi juzi tu Waislamu, eti leo tunagawa mwezi Waislamu, siku zinaondoka. Al-ainu tadma wal qalbu yahzan liqurbi intiqali shahri Ramadan. Waislamu, macho ya waumini, macho ya mwaminifu yanadondoa machozi. Mu'min ambaye anajua fadhila na ubora na kheri zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, machozi yanadondoka na moyo unahuzunika kwa kuona tunataka kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wale ambao wasiojua kheri na fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wanatamani hata kesho tuondokewe na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika aya Waislamu, Mwenyezi Mungu amemalizia akasema la'allakum tattaqun. Malengo na makusudio ya kutuletea funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa kutaka tuwe wacha Mungu. Akhlaq, tabia ambazo tulizokuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo Allah anataka tuleleke nazo katika maisha yetu mazima, katika umri wetu. Ucha Mungu Waislamu. Na vipi tutapata ucha Mungu ndugu zangu? Tumtazame Hasan al-Basri dakika 3 4 5. Qila lil Hasan al-Basri, aliulizwa huyu tabi'i, aliulizwa ma sirru zuhdika fi dunya, ni ipi siri ya uchamungu wako? Ni ipi siri ya kuipa dunia nyongo? Aliwaambia mambo manne ndugu zangu, shikamaneni na haya mambo manne, itakuwa ni sababu ya kukupelekea kutafuta uchamungu, itakuwa ni sababu ya kukusogeza karibu ya Allah, itakuwa ni sababu ya wewe kujiandaa na hiyo safari iliyokuwa ndefu. Aliwaambia jambo la kwanza, alimtu bi anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatma'anna qalbi lahu. Asema nilielewa kwamba riziki yangu mimi katika uhai wangu hakuna ambaye anaweza kuninyang'anya, hakuna ambaye anaweza kuiziwia, hakuna ambaye anaweza kuichukua. Basi moyo wangu ukawa na utulivu. Sikumkosea Allah, sikwenda kwa wafumu, sikwenda kwa watu wanitizamie, mbona riziki yangu inakuwa finyo, mbona sina kazi, mbona nilikuwa milionere leo ninateremka. Sikubabaika, nilielewa kwamba riziki yangu ambayo Allah kaniandikia sintotoka hapa duniani isipokuwa nimeikamilisha. Na Mtume anasema katika hadithi, Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizquha, haitofishwa nafsi mpaka imehakikisha imekamilisha riziki yake iliyoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza kutokana na muda. Na jambo la pili akawaambia, waalimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi, nilielewa kwamba matendo yangu hakuna ambaye atakayeyatenda baada ya mimi kuondoka, basi nikajishughulisha kujitendea amali zangu bado ningali hai. Bimaana swala zangu, zaka yangu, saumu yangu, matendo yangu yote ya kheri, nitakapoondoka katika dunia hii hakuna ambaye atakayeniswalia, hakuna ambaye atakayenifungia, hakuna ambaye atakayeniendea hija, hakuna ambaye atakayenitolea. Nani ambaye atakayetoka nyumbani kwake anakuja kuswali sala ya dhuhuri, baada ya imamu kutoa salamu eti atakaa kando amsalie ndugu yake ambaye amekwisha fishwa, amsalie sala ya dhuhuri baada ya yeye kumaliza? Hakuna shekhe. Nani ambaye atakayemsalia ndugu yake au atakayemfungia ndugu yake mwezi mtukufu wa Ramadhani? Haiwezekani Islam. Kwa hiyo alielewa kwamba matendo yangu mimi baada ya kuondoka hakuna ambaye atakayenisaidia kuyatenda, basi akajishughulisha kuyatenda bado angaliki hai. Ikiwa utashikamana na hili itakuwa ni sababu ya kukupelekea kutafuta uchamungu. Akawaambia jambo la tatu, waalimtu anna Allaha muttali'u alayya fastahyaitu an uqabilahu ala masiya, naelewa kwamba Allah ananiona, Allah ananishuhudia popote pale ambapo nilipo, Allah ananiona. Kwa hiyo naiona aibu siku nitakutana naye hiyo siku ya Kiyama, hali ya kuwa nimebeba mzigo wa maasi. Naiona aibu, vipi nimwendee Allah na hali ya kuwa nimekwenda na madhambi kemkem. Hii imenifanya mimi niwe mbali kabisa na maasi, kwa sababu ya kusikia aibu hiyo siku nitakayekutana na Allah, nisije nikaulizwe yale ambayo sintoweza kuyajibu. Na jambo la mwisho ndugu zangu, kwa kuokoa muda, akawaambia waalimtu anna almauta haqqun fa'adadtu zada liliqa'i llah, nilielewa kwamba kifo ni haki, nina yakini kwamba kila mtu atakufa na mimi nitakufa. Basi nikaiandaa pamba ya safari, nikaandaa maandalizi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Islam, kaa chini, tazama ndugu zako ambao umekwisha wapeleka. Mimi na wewe bado tungaliki katika qaidil haya, bado tungaliki katika uhai, tumekwisha jiandaa na nini? Wallahi ndugu zetu ambao wanaolazwa makaburini, ndugu zangu, wana hamu wapate angalau sekonde, hapana dakika, sekonde aidha mbili tatu, waje waswali sala ya sunna, lakini haitowezekana. Waje wajitolee, haitowezekana. Waende wahiji wasome Qur'ani, haitowezekana. Mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema iliyokuwa kubwa. Wengi miongoni mwetu walikuwa na hamu na wao wafike ndani ya Ramadhani kama sisi tulivyofika, lakini tumewapeleka, na sisi hawa hawa ndio tumewaosha na tukawaswalia na tukawaweka kwenye mabega na tukakwenda kuwafunika na matonya ya udongo. Fa'tabiru ya ulil absar au ya ulil albab, tupate mafunzo, tupate mauidha kwa ndugu zetu ambao waliotangulia. Wa idha hamalta ila aljanaza wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulun. Utakapompeleka ndugu yako makaburini, elewa na upate mazingatio kwamba kuna siku na wewe utapelekwa. Hii ni fursa Waislamu kuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chunguza amali zako, umekwisha tenda mangapi? Umekwisha sali sala za sunna mara ngapi? Kablia, baadia, sala za jamaa zikupiti? Umeshahitimu Qur'ani? Umeshasoma majuzu mangapi? Umeshajitolea mara ngapi? Usikubali mwezi ukaisha ndugu yangu haujajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya machache. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Salatul witr.